Jina lake linatajwa kuwa miongoni mwa wafalme wakubwa wajao katika falme za soka. Uwezo wake unatabiriwa makubwa sana katika ulimwengu wa kandanda, na hata umri wake unamuunga mkono kuyatimiza hayo. Hii ni Super 12 ya Dino Television, kipindi pekee kinachokupa nafasi ya kufahamu mengi ya kimichezo na burudani. Leo tumekuandalia makala inayoelezea maisha ya mwamba wa soka anayefahamika kama Jude Bellingham. Karibu kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kumtambua vyema nyota huyu wa klabu ya Real Madrid. Anaitwa Jude Victor William Bellingham. Ndiye mtoto wa kwanza wa Denise na Mark Bellingham. Alizaliwa Juni 29 mwaka 2003 huko Uingereza, na mitaa ya Stonebridge ndiko nyota huyo alikozaliwa. Anatoka katika familia ya mashabiki wa soka. Baba yake naye alikuwa mwanasoka pia. Alifunga mabao mengi katika soka isiyo ya ligi na pia alikuwa nahodha katika timu ya polisi ya Midland. Jude ana ndugu yake mwingine ambaye ni mdogo wake na anacheza mpira katika klabu ya soka ya Sunderland. Jude pia alienda shule. Elimu yake ya msingi aliipatia katika shule ya msingi iliyopo huko Edgbaston, kisha Birmingham. Alisoma kiasi mpaka kufika chuo. Sasa ni zao la chuo cha Loughborough. Uwezo wake wa kucheza kandanda ulionekana mapema, ambapo alisajiliwa na Birmingham City alipokuwa na umri wa miaka 8. Akiwa na umri wa miaka 16 pekee, Jude Bellingham alikuwa ndiye mchezaji mdogo zaidi wa soka kuwahi kujiunga na klabu hiyo. Kiwango chake kiliongezeka siku hadi siku na kufanya hadi vilabu vikubwa kumtupia jicho. Na kwa bahati nzuri, mwaka 2020 mwamba akaramba dili la kucheza Borussia Dortmund. Uhamisho wake kwenda Borussia Dortmund ulihusisha ada ya awali ya pauni milioni 25 na kuifanya kuwa pesa ya juu zaidi kulipwa kwa uhamisho wa mchezaji wa mpira wa miguu mwenye umri wa miaka 17. Bellingham aliwakilisha timu ya taifa ya Uingereza katika michuano ya viwango vya chini ya miaka 15, 16, 17 na chini ya miaka 21. Hasa alikuwa mchezaji mdogo wa Kiingereza kuanza mchezo wa ligi ya mabingwa akiwa na umri wa miaka 17 na siku 113, akipita rekodi ya awali iliyokuwa ikishikiliwa na Phil Foden. Borussia Dortmund ilitangaza rasmi Juni 7, 2023 kwamba Jude Bellingham atajiunga na Real Madrid msimu wa 2022-23 utakapokamilika Juni 14, 2023. Na muda huo ulipofika, Real Madrid ilithibitisha kumsajili Jude Bellingham. Kwa sababu ya uraia wa bibi yake, Bellingham alistahili kuiwakilisha Uingereza na Jamhuri ya Ireland. Safari yake ya kimataifa ilianza Disemba 2016 alipocheza mechi yake ya kwanza kwa timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 15 dhidi ya Uturuki. Kwa kutambua uongozi wake kama nahodha wakati wa msimu wa 2017-2018, Bellingham alipokea tuzo la mafanikio maalumu katika usiku wa tuzo za 2018 Birmingham City Academy. Aliendelea zaidi akicheza kwa mara ya kwanza katika timu ya England ya vijana chini ya miaka 16 hadi kufikia mwisho wa mwaka 2018. Aliendelea kushiriki katika michezo 11 akifunga mabao 4 na kuchukua nafasi ya nahodha wa timu. Kiwango cha kuvutia cha Bellingham akiwa na timu ya Uingereza ya vijana chini ya umri wa miaka 17 kilimfanya ashiriki katika kikosi cha Sri Lanka Cup kwa ajili ya mechi ya kirafiki iliyofanyika Septemba 2019. Kombe la Sri Lanka lilitumika kama maandalizi ya mechi za kufuzu ubingwa wa Ulaya mwaka 2020 zilizopigwa Machi 2020. Katika mechi yake ya kwanza wakati wa mechi ya kirafiki, mchezo wa ufunguzi wa England, alichangia kwa kiasi kikubwa akiifungia timu hiyo bao la tatu katika ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Finland.
Kisha akaiongoza timu hiyo kushinda goli 4-2 dhidi ya Austria katika mchezo wao wa pili, wakishinda kwa bao 1 na kutinga fainali, ambayo Uingereza ilishinda dhidi ya wenyeji Poland kwa mikwaju ya penalti baada ya sare ya 2-2. Pia alitajwa kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Bellingham aliitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 21 mnamo Septemba 2020 kwa michezo dhidi ya Kosovo na Australia katika raundi ya kufuzu kwa ubingwa wa Europa. Alikuwa mchezaji mdogo zaidi kuichezea England Under 21. Baada ya James Ward-Prowse na Trent Alexander-Arnold kujiondoa kwa sababu waliumia mnamo Novemba 2020, Bellingham aliitwa kwenye timu ya wakubwa ya England kwa mara ya kwanza kabisa. Alicheza mchezo wake wa kwanza katika mechi ya kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Ireland uwanja wa Wembley mnamo Novemba 12, akichukua nafasi ya Mason Mount katika ushindi wa goli 3-0. Akawa mchezaji wa tatu mwenye umri mdogo zaidi wa kimataifa akiwa na miaka 17 na siku 136. Ni Theo Walcott na Wayne Rooney pekee ndio walikuwa wamecheza wakiwa na umri mdogo. Bellingham alifungia England bao lake la kwanza akiwa mtu mzima alipounganisha kwa kichwa cross ya Luke Shaw na kufunga bao katika ushindi wa goli 6-2 dhidi ya Iran katika mchezo wao wa kwanza wa kombe la dunia Novemba tarehe 21, 2022. Licha ya Jude Bellingham kuwa na umri mdogo, lakini tayari amefanya mambo makubwa katika vilabu kadhaa alivyopata nafasi ya kuvichezea. Na kushukuru kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Karibu tena wakati mwingine. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias. Mimi naitwa Dennis Denominator, hapa ni Dino Television. Kipindi 1 ni Super 12.